Kina mama kutoka kikundi cha Jamia Somali Women Group wadi ya Bulapesa wakisakata densi wakati wa siku ya kuvunja sanduku yao baada ya kuwa wamesave kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Kwa mujibu wa Quresha Bille, mwalimu wa VSLA, ni kuwa kikundi hicho kiliweza kuweka shilingi milioni 1.5 milioni.
Hii kikundi leo ningependa tu ku announce na kusema ni kikundi imejikamua, ni cycle 2. Cycle 1 walipitia masaibu nyingi sana, lakini tuliwaambia machozi ipanguswe na tuanze kutembea. This cycle wameanza kufanya vizuri, wako na 1.5 M. Tafadhali pigeni kikundi makofi. 1.5. Kwa hivyo ukiona 1.5, iko pesa ya fine, iko pesa ya zawadi tunatoanga 20, iko pesa ya mbuzi, au ananunua mbuzi moja shilingi 200, kwa hivyo mbuzi tano ni shilingi 1000. Na kuna kikundi sasa inanunua mbuzi moja shilingi 250, kwa hivyo mbuzi tano ni 1200.
Kando na kuwekeza, pia amekuwa akiendesha programu za kufaidi jamii.
Jamii ya Somali Self Help Group tulianza 2023, Safura 2019, mpaka saizi tuko pamoja. Isitoshe, kuna wakati kuna msichana ambaye tumemrescue ambaye na miaka 14 na alikuwa ameoa mzee wa 75. Hii jamii, unaona hiyo mama jamii ndio tulisimama na hiyo msichana kotini mpaka saizi msichana kwa masomo na I think ako grade 11. Hiyo mzee nadhani sheria imemshika, lakini msichana tumemrescue na ako na maendeleo yake. Ingine, wakati ya corona, unaona hiyo mama kuanzia Bulapesa mpaka Bur'ad hakuna mahala tujapeleka sanitizer. Na hiyo sanitizer tulipeleka na mfuko yetu, hakuna mtu yote ametufund. Ilikuwa national government ama ilikuwa county government. Sisi wenyewe tumejifund na mkono yetu.
Luqman Ahmed, waziri wa afya jimboni, aliyekuwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo, akipongeza Jamia Somali Women Group huku akitoa hakikisho la msaada zaidi kwa vikundi kama hivi kote jimboni.
Niko na furaha kubwa sana kuhudhuria hii hafla ya wamama. Hii ni hafla yangu ya 14 ya wamama. Fauzia, ya kwanza yako, lakini yangu ni 14. Across the board. Nimeweza kuhudhuria hafla ya wamama wengi ambapo wanapovunja sanduku yao ni muhimu pia tuwapatie support. So hii ndo yangu ya 14. Niko na diary. Na hizo vikundi zote ni tabaka mbalimbali hapa Isiolo. Hata last week kulikuwa na moja pia, kesho niko na nyingine. So hii hafla mimi siwezi kosa, kama niko na mfuko iko sawa huwa nahudhuria. Sawa sawa. Na sababu ya mimi kuhudhuria ni moja, kusupport wa mama wetu na kuwapatia nguvu ni njia moja kubwa sana ya kuendeleza jamii na kuendeleza uchumi wetu. Kwa kila shilingi 100 ile ambayo tunapatia mama, ile inarudi kwenye economy yetu ni karibu shilingi 1800 to shilingi 2000. Mama ukimpatia pesa, 90% ya hiyo pesa atarudisha nyumbani. Na unajua statistics inasema nini ukipatia mzee? Only asilimia 30 peke yake ndio inarudi nyumbani. So wakati tunapatia mama shilingi 100, shilingi 90 inarudi nyumbani. Na hiyo inasaidia watoto na inasaidia manyumba kukua. Wamama, tunajua ile kazi ambayo mko nayo. Tunajua ile jukumu ambazo mko nazo katika hizi jamii zetu si ndogo. So ndio ile wakati ambayo mnataka usaidizi yetu, lazima tujitokeze na tuwasaidie kibinafsi, kiserikali. Sawa sawa. Ningependa kushukuru sana Madam Quresha na Madam Dominica, hawa ambao wanaweza kuwafunza because wamejitolea, sio? Wako na historia ya VSLA zote ambazo ziko around. Na hiyo si kazi rahisi. Kuna mtu anawalipa? Hakuna. Lakini wanajitolea, si ndio?
Na hiyo ni kitu lazima sisi tutatambua. Madam Quresha, Madam Dominica na wale wengine ambao wanaendelesha VSLS, ninawahakikishia ya kwamba tutawatambua sisi kama serikali. Take it to the bank. Sawa sawa? Kwa sababu ile kazi mnafanya, mnatusaidia, mnasaidia wamama, mnasaidia uchumi wa hii county, mnasaidia kukuza familia na mnasaidia wamama wenzenu. Hii group ya leo, mnasikia pesa ngapi wameweza kujiwekea? 1.5 million. Si pesa kidogo. Si pesa. Na hiyo kuchanga na kukaa pamoja na kusikizana mpaka imefikisha, I think ni after one year huwa ndo mnavunja hii sanduku. Si kazi rahisi. So nawapatia pongezi kwa dhati kwa ile kazi ambayo mmefanya, na hii isikuwe mwisho, muendelee. Muendelee na sisi tutawasupport kwa sababu tunataka badala ya kugawanya pesa, ni nini mnaweza fanya na hiyo pesa itoe mazao zaidi. Sawa sawa? Na hiyo ni mpangilio ambao tutafanya, ambao tutaongea na wale ambao wanawafunza ni nini tunaweza wa train on kuhakikisha wakati mwaka inaisha, si ati mnagawana tu pesa. Kuna kitu ambao mnaweza kufanya ambayo itaweza kuwasaidia na kuwaletea mapato zaidi. Sawa sawa? Reinvestment of the savings zile ambazo mko nazo.
Kauli ya kupongeza kina mama ikitolewa pia na wanenaji wengine katika hafla hiyo.
Zamani hali ya maisha ilikuwa ni ya chini, kila mara ni vita nyumbani, lakini wamama wameweza kubadilisha maisha. Nyumba ni mama kama kawaida. Nyumba ikikuwa imara, nyumba ikiwa imara, hiyo boma imekuwa imara na nchi pia itakuwa imara. So nawasihi mwelekee hiyo mwendo, kwa sababu katika data ili niliyopata VSL, I think Bulapesa ndio iko namba 2 katika entire county. So tunaona mmeboresha hali ya maisha katika manyumba mingi sana. Vile vile vita zile zilikuwa katika nyumba kwa manyumba zimepungua, kwa sababu mara nyingi mnapigania mambo ya nyumbani, maybe mzee aleti chochote, lakini saa hizi wamama wenyewe, saa hizi ndio sisi wenyewe tunategemea wamama. Kwa hivyo na hongera wamama, muendelee hiyo mwito, Mungu atawabariki. Vile vile nawashukuru pia.
Ni siku ya maana sana kwa sababu ukiona, unajua mama ndio kichwa ya nyumba, na hii ukiona mahali popote ambayo wamama wamekutana na wako kufanya jambo fulani, inafaa uunge mkono. Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu aliweza kunifanya nikaweza kuhudhuria hii hafla. Wamama, kazi ile mnafanya ni kazi ya maana. Nyinyi ndio ambaye mnachunga jamii, bila nyinyi sisi hatuna mwelekeo. Kwa hivyo tunawapea hongera na tunaomba serikali pia iweze kuunga mkono akina mama, kwa sababu kikundi ya kina mama ni kikundi ambaye ni muhimu sana na imesimamia jamii nyingi na imesimamisha manyumba nyingi.
Mimi naitwa Hodho Abdullahi, mtoto wa Bulapesa hii. Wengi wenu hata nikiangalia hivi najua. Leo ningependa kuchukua fursa hii kuwapongeza sana kwa sababu ya umoja wenu. Kumbuka kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Umoja wenu ndio utawafikisha mbali. Umoja wenu ndio utakuwa nguvu wenu. Kwa hivyo mimi sina mengi la kusema. Kilichotuleta hapa hasa ni kuwachangia na kuwapatia our moral support kama mama zetu wa Bulapesa.
Shangaa sana. I think leo ndio siku yangu ya kwanza ku attend kitu kama hii. Sijafikiria imefika, yani ni iko kubwa hivi, sikufikiria. Kila Sunday mamangu ananiambia nataka pesa, naenda group. Unashangaa hii group kila Sunday mama anaenda ni gani? Akikosa anasema amepigwa fine. Mimi nashangaa hii ni nini? Kumbe ni kitu iko na maana sana hivi. Nashukuru sana kina mama. Hata sisi pia mtushike tujue mnafanya nini. At least hata sisi mahali tunaweza tuwa support. Nashukuru sana. Mungu aweke hivyo. Na Mungu awapatie ikifika miaka 2 kutoka sasa ikuwe mara 5 ile kitu mmefanya. Nashukuru.
Mimi nashukuru kina mama ambao ya kabila yote ambao wameanza VSLA.
Kwa sababu hiyo ni shukrani kwao, kwa sababu hasa kina mama ya Somali ambao wameshikana, wameonyesha umoja yao, tunafurahi sana, na tunangependa wale ambao wanabaki nyuma nayo wafurutwe, waletwe, kwa sababu ni binadamu, hakosekani ile atakuwa nyuma, lakini tunataka wale ambao wamevuka mbele wafurute, wasichoke. Dunia hii hawezi kosekana wachochezi, wasisikize hiyo na waendelee na njia mzuri, washikane, kwa sababu nyinyi umeona umoja ndio nguvu kabisa, umoja ndio nguvu. Nyinyi mwenyewe umeona, na anatakikana nyinyi washikane.
Mimi naitwa Dominica, mimi ni mkazi wa Burat, lakini leo hii niko Bulapesa. Mama kwa VSLA. Unajua VSLA ni safari mrefu. Tulianza mahali kidogo sana na saa hii mahali tuko mbali sana. Mimi na Quresha tulianza 2020 hii safari. Na mahali tumefikia, tumefikisha vikundi vya kina mama at least wanaweza kujikimu katika maisha. Kuna kina mama saizi wameanza biashara kwa hii VSLA. Kuna kina mama wamefikisha watoto university kwa hii VSLA tulianza. Kwa ile kidogo tu. Na ndio naomba kwamba kina mama msiachilie VSLA. VSLA imetufikisha mbali sana. VSLA imetusaidia wamama. VSLA imefanya watoto wetu wajulikane, wamesoma. Wamama mshikilie VSLA. Na pia walimu tuko nayo, ni walimu wanajitolea. Angalia Quresha by saa 2. Saa hizi leo amefundisha group ngapi? Karibu group 5, na leo ako hapa. Si unaona amejitolea, anawacha kwake kwa sababu ya kusaidia kina mama, ya kusaidia jamii. Na pia hii VSLA haina ukabila. Wakati tulianzia Burat, saa hizi Burat tuko na vikundi 200. Na hizo vikundi 200 zimejisaidia, zimetoka kwa ile shida ilikuweko. Sasa tunaomba wazee pia waingie kwa hii. Tuone tukule sisi wote matunda yenye wamama wamefanya nini kwa VSLA wamepata hawa. Pia asili yetu tunaomba mtu support, mtushike mkono kama kina mama, kwa sababu hii VSLA tunataka iendelee kabisa, serikali ijue kwamba hii VSLA iko na maana. Saa hizi hakuna vita mingi, gender based violence inaenda kuisha. Kwa sababu ya nini? Hakuna mama saa hii ako kuomba mzee. Mama akipata hii pesa VSLA anaanza kazi yake. Na jioni unakuta mzee hata kama hajapata kitu, anakuta tu chakula kwa meza, watoto wamekula, hakuna kusumbuana. Kwa hivyo serikali yetu, wale wako hapa, tunaomba msupport VSLA, msupport wa mama.
Kwa majina mimi naitwa Patrick Muniaru Wairimu. Wairimu ni mtoto wa mama, si ndio? Na hapa naona wamama ndio wengi, si mjipigie makofi jamani. Unajua mama ndio huwa anajenga boma. Ile boma yenye utaenda ukute smart kama hapa mahali tuko, ujue mama ameplay part kubwa, si ni kweli? Sisi tumepitia kwa mikono ya akina mama, si ndio? Lakini wazee tunawapenda kwa sababu hata siku ya leo bila mashauri ya wazee, kwani hii sherehe ingekuwa ya kufana eh? Kwa hivyo wazee wetu tunawapenda, tunawaheshimu na tunapenda mashauri yenyu, kwa sababu mashauri ya wazee ndio inafanya boma inasimama, si ndio? Ama si kweli? Si ni kweli? So mimi nawapenda na wacha niseme nimefurahishwa na wamama wa Isiolo. Wamama wa Isiolo wameamua hawatakaa kwa nyumba, wameamua pia nao watajituma. Na siku ya leo tunafurahia matunda ya kujituma kwa kina mama wetu.
Abdurahman, Maendeleo ya Wanawake County Secretary. Nimekuja kwa hii jamii, nimealikwa na Mama Milgo. Nimekuja kwa sababu ya mapenzi ya kuwapenda.
Quresha Bille pia akitumia fursa hiyo kuwasihi walio nje kujiunga na vikundi vya VSLA.
VSLA nyingi ni kina mama, lakini saa hii tumerecruit wazee pia, kina vijana wameingia. Vijana wengi wako kwa soko ya mbuzi, vijana wengi wako kwa soko ya kufuga kuku. Kwa hivyo mimi ile kitu ningependekeza, ujumbe wangu leo ni hii: vijana ambaye watakuwa wanataka mambo ya kujiunga kwa vikundi ya VSLA, wazee wenye wanataka kujiunga kwa VSLA, hata usiende mbali, enda kwa ile group iko karibu na wewe, simama usome vile inafanya, then hata wewe udemand kufanya hiyo kazi.
Miligo Lord, mwanachama, akishabikia uongozi wa kaunti, huku pia akiwaomba kina mama Kujisajili katika bima ya SHA.
Bulapesa sisi tunapata barabara. Na kitu ya pili nataka kuongea waziri, mimi ni mama Angap, mimi ni deputy Angap, mimi niko deputy na mimi ni deputy Angap, mimi ni mama community. Nilienda nikatembelea hospitali. Hospitali wakati nilienda, wallahi niliona hospitali ni mzuri, niliona kitanda ya 100 inaenda hivi juu, unalalishwa, naenda unalala hivi, mattress ni mpya, masha Allah, drips unawekwa hospitali, ukiona masha Allah. Watu wengine wanaongea juu ya hospitali, waende waone hospitali. Mimi nikuwa mama community, mimi si mama chairlady ya group peke yake, mimi ni mama community. Nilienda huko kupeleleza ni nini inaendelea, nikiona kitanda inaenda hivi wa juu, nikienda ambulance, mbeleni hatukukuwa na ambulance. Ambulance ilienda mpaka Mati, inaenda mpaka Kina, watu hawana habari. Ambulance inalia wa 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 wa, kujeni oneni. Unaona, siasa ya pesa nane tuwache. Ninaongea Abdi Ibrahim Guyo ni gavana wetu na anafanya kazi two term. Two term, na ametuma habari yake, message yake ametuma kwangu, na ninaongea juu ya Mumina Is Abagolo two term. Tuko kwa serikali jamani, na sisi wale wanasema watajitoa kwa serikali, hiyo ni yao. Sisi tunajua gavana yetu ni Mo, umerep yetu ni Mo, tunatengenezewa hospitali ni hiyo. Na wamama, ninawaomba wamama yetu, SHA inafanya kazi. Wale wanasema SHA haifanyi kazi, SHA inafanya. Waziri yetu Duale ako hapo, SHA inafanya kazi. Wamama msidanganyike, muende mkate SHA. Hiyo SHA inawalipia nusu ya hospitali. Mimi nimepeleka mama amevunjika, amewekwa chuma, nusu yake imelipa. Ninaomba SHA mkate na nini, Duale anafanya kazi, waziri yangu.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.